Naitwa Karim Joel Mwakitalu, ni kijana na mdau wa mazingira. Kwa sababu vijana ndo wanabeba jukumu la kuleta mabadiliko kwenye jamii, hiyo ikiwa ni sababu kubwa ya kwanza. Lakini pia kama vile nchi nyingi za Afrika, hata pia Tanzania, vijana ndio tunaunda kundi kubwa zaidi kwenye wananchi. Kwa hiyo jukumu letu ni kubwa, lakini pia tukisema tuchukue nafasi ya kutengeneza masuluhisho kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, tunaweza tukafikia watu wengi zaidi, lakini pia kuhamasisha makundi mengine. Lakini pia tuliangalia vijana kuwa mstari wa mbele kuchukua nafasi za uongozi, na sio tu kwa baadaye, hata sasa, kwa sababu kumekuwa kuna wimbi kubwa la tunasema intergenerational co-leadership. Yaani vijana sasa hivi wana ari kubwa ya kujifunza kutoka kwa viongozi ambao wapo, na pia sisi tuliona hiyo kama fursa kufanya conference hii ya vijana ili sio tu kuwajengea uwezo na kuwahamasisha, lakini pia kuwapa chachu ya kuchukua nafasi za uongozi katika masuala ya mazingira na pia kuhamasisha makundi ya juu zaidi ya uongozi nchini kutambua nafasi yao, mchango wao kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo watu wengi zaidi kwenye jamii na vijana wengi zaidi kwenye jamii wanapata ile hamsha ya kujifunza zaidi juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi na kujua ni kwa namna gani wao pia wanaweza wakawa msaada kwenye hili janga ambalo linatukumba.
Okay, kwa majina naitwa Faraji Hassan Emily, ni mratibu wa Tanzania Youth Coalition on Climate Change. Na katika kuzungumzia kutokana na changamoto ambazo zinatokea hivi karibuni za mabadiliko ya tabia nchi, ni mikakati ipi ambayo tuko nayo sisi kama Tanzania Youth Coalition on Climate Change? Kwanza kabisa naweza nikasema Tanzania Youth Coalition on Climate Change ni muungano wa organization takriban 54 ambazo tumekutana kufanya kazi kwa pamoja katika kutatua changamoto mbalimbali za mazingira. Na moja ya sababu ya sisi kuamua kuungana na kufanya kazi kwa pamoja ni kwa sababu tumeona mwinuko mkubwa sana wa vijana ambao wameutanguliza katika kuhakikisha kwamba wanatatua matatizo mbalimbali ya mazingira. Hivyo basi, moja ya mikakati ambayo tumeiweka kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kila organization ya vijana ambayo inatatua changamoto moja au nyingine, ikitaka kufanya kazi haifanyi peke yake. Kwa hiyo moja ya mkakati ambao tumeutengeneza kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba organization yoyote ambayo itakuwa ina mawazo au itakuwa ina activity mbalimbali ambayo atakuziweka, wanakuja kuungana na sisi, tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaongezea nguvu katika zile kazi ambazo tutakuwa tunazifanya. Kwa mfano, kama kuna activity mbalimbali zimekuwa zikifanyika kama upandaji wa miti au kuna innovations mbalimbali ambazo kwa zinaletwa kwa vijana, tunahakikisha kwamba tuna support zile efforts ambazo wako nazo kwa kuungana sote kwa pamoja badala ya kufanya mmoja mmoja kwa peke yake. Lakini pia kwa upande mwingine, kwa mfano mimi kwa upande wa coalition kama kiongozi, lakini kuna organization ambayo nafanya nayo kazi inaitwa Anza Entrepreneurs. Wenyewe wanatoa nafasi kwa watu ambao wanafanya masuala ya mazingira ambao wanakuja na innovations mbalimbali na kuweza kuzisupport kibiashara. Kwa hiyo mimi kama head wa coalition, moja ya nafasi ambazo nilizo nazo na naweza nikasaidia na tunasaidiana pamoja ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mikakati ya zile bunifu ambazo zinatengenezwa na vijana katika kutatua matatizo mbalimbali. Unaweza kugundua kwamba hivi karibuni kumekuwa kuna vijana mbalimbali ambao wanakuja na idea za kutatua matatizo mbalimbali, kwa mfano kuondoa taka katika mazingira yetu, lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea labda kwenye ukataji wa miti, nishati safi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuweza kuwa empowered na kuweza kuleta zile idea zao ziweze kuonekana, kupata funds ambazo zinaweza kuwasaidia, lakini kuhakikisha kwamba wanapata elimu ambayo itaweza kusaidia zile ideas kuweza kukua na kuweza kufanikiwa zaidi. Moja ya kitu ambacho tumeweza kukifanya ni kwamba mwaka jana tuliweza kushiriki katika mkutano wa COP27 ambao ulifanyika Dubai. Moja ya vitu ambavyo tulifanya kwa ni kutengeneza mkakati wa vijana ambao tuliupeleka kwa Mheshimiwa Rais kwa lengo la kuelezea vijana tunahitaji nini na ni area zipi ambazo tunataka tuzifanyie kazi. Na tukiwa tunaenda katika ile safari, kwa sababu ni sehemu ambayo wanajadiliana mabadiliko ya tabia nchi dunia nzima, tulifikisha mawazo yetu na kuweza kuelezea zaidi ni nini sisi kama kijana tunafikiria kwamba kikifanyika tutaweza kufanikiwa zaidi na kutatua haya matatizo. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho tulikifanya.
Silvana Casavilca, represent on behalf of PDVSA, on behalf of the country director, Plan International. So Plan International, today we are commemorating Environment Day. Part of our work, we are always mainstreaming environmental issues, sustainability, climate change adaptation. We are building resilience in community, but most of all, we work with youth. When we implement our projects in the communities, we engage young people. We believe they are drivers of change. They are activists.
And we build the platform so that young people can raise their voices and implement their projects, their ideas, together with their communities and the authorities. Because young people are the activists of now, they are the future, they are the change. When we want to see change now, right, we have to engage young people in our work. There is no other way to do it. We can, of course, working in a silo, the people in the authorities is not enough. We have to also bring all the new ideas and all this energy that young people have into not only hearing them, but also making them actually in the driving seat, having them in the driving seat of change.